Katika siku ambayo Simba alicheza na Wydad, kuna kitu kililega. Watu waliamini kwenye majukumu ya mtu moja moja kwenye kukaba, kwamba mimi sio jukumu langu, hili ni jukumu la mtu fulani. Ndio maana Moses Phiri anatajwa sana kwenye eneo lile, angesogea kwa karibu naye angefanya tight marking. Akili yake ikamtuma kwamba mimi kwa sababu ni attacking minded nisubiri counter attacking, mpira wowote utakaochezwa second ball mimi nianze kutimua kwenda kufunga.
Utakaoanguka.
Kumbe njia nzuri ilikuwa ni kudhibiti usifungwe kwanza wewe. Lakini
Kocha, Sunderland Wanda Bijo Simba Sports Club kama vile tunasema utimamu wa kimwili kwa wachezaji kama umerejea sasa, intensity ile na mechi ya Wydad sio ya mchezo mchezo, kocha.
yes, cha kwanza cha kukiri moja kwa moja ni kuimprove kwa Simba kutoka ya Robertinho kwenda hii ya Benchikha. Kwenye muda ambao amefanya kazi na timu, kuna improvement unaiona, kuna makosa ambayo yalikuwepo awali, sasa unaona anaenda yanafutika kwa mchezaji moja moja na kwa group. Ndio maana wamekuwa na fighting spirit ya hali ya juu, ina maana hapa ni ujenzi wa kisaikolojia, lakini wamecontrol makosa ambayo yanaweza kujitokeza uwanjani kwa asilimia kubwa sana. Ni timu ambayo inacheza ikiwa inatoa ahadi kwamba kama mwalimu atapata muda wa kutosha, basi anaweza kuifanya kuwa bora zaidi.
Wachezaji wetu kama vile dakika za mwishoni za mchezo wanakuwa hawako mchezoni. Ukitizama hata timu ya taifa Simba, Yanga huwa wanaruhusu sana magoli dakika za mwishoni, ama 15 zile za awali ama za 15 za mwisho ama 5 za mwisho kwenye kipindi cha kwanza. Shida huwa inakuwa nini kwa wachezaji kushindwa kuwepo mchezoni kwenye dakika hizo?
Yes, awali ya yote mechi inavyoanza kuna kitu mnaanza nacho, tunasema study a game au match leading. Mnasoma mahitaji ya mechi, na kwenye mahitaji ya mechi unasoma vitu vingi. Unaanza kwanza na teammate wako. Mimi na Nabwera kaamka vizuri katika kiwango ambacho nakifahamu. Speed ipo, mashuti yake yale ninayoyafahamu anayoyatwanga mazoezini yapo. Kwa hiyo baadaye unaweza kujua upande ambao unapaswa kusimama, kwamba yupo katika kiwango bora. Unahama kwa mchezaji mwenzako, unakwenda kuangalia opponents, nani ni mtu threat kwetu kwenye kutaka kutufunga au kwenye kutuzuia. Unasoma mchezo kwa kupitia wachezaji wapinzani, unatani pia kwa mwamuzi, unamwangalia mwamuzi silka yake ya kuchezesha mechi ya leo ikoje. Ukitoka hapo unakwenda kuangalia mashabiki nao. Wapo wale ambao wanatukana, wana nini, je, unaweza kumudu hali ile ya kuzongwa na nini, usije ukawa kama Cantona nyakati hizo akatoka kwenda kumpiga mshabiki. Kwa hiyo unasoma ule mchezo, ndio ambapo magoli ya mapema huwa yanaweza kutokea kwa sababu ya kitu kimoja hakijafanyiwa study ya kutosha, ambayo faida ya kufanya study ungeepuka lile kabla lijatokea. Lakini kwenye dakika za mwishoni mara nyingi timu zinakosa vitu viwili tu. Cha kwanza huwa tunasema stamina. Stamina by definition ni uwezo wako wewe mwenyewe kwenye vitu vitatu. Kwenye mbinu, kwenye ufundi na kwenye endurance, ustahimilivu. Kwa hiyo mpaka dakika za mwisho unapoweza kuvi retain hivi vitatu, ndio unapata neno timu yangu ina stamina, kwa sababu ina hivi vitu vyote na inaweza kukaa navyo mpaka dakika ya mwisho. Sasa ukikosa stamina unaweza kufungwa goli jioni sana. Nimewahi kuona timu zinaongoza 3-0, dakika 10 za mwisho zinafungwa 5. Zile tatu zinageuka za kufutia machozi. Nimeshaona sana hiyo. Lakini kuna kitu naita lack of concentration. Kupoteza umakini ndani ya mchezo, ambao ukipoteza umakini, yani fikra zikiama uwanjani, otherwise kwa kubweteka kwa kile ambacho kiko mbele yenu kwamba hii ni sare, sasa hakuna juhudi nyingine zinazotakiwa tufanye. Maana yake ndio mnaweza mkaja mkafungwa, ndio mna lack concentration, kuzingatia yale mliopewa na mwalimu. Mwalimu alisema mimi nishatoa pasi yangu, uelekeo wangu uko wapi? Je, alichokisema mwalimu wakati huu kina nafasi ya kukiapply au nifanye nini? Ndio Yes, sasa hiyo inakuja kwenye concentration.
Hiyo ni game reading. Concentration.
Concentration. Game reading mara nyingi inaanza mwanzoni pale ili kukupa direction au dimension za kiuchezaji katika siku hiyo. Lakini athari ya lack of concentration huwa inazalisha makosa mengi na inashindwa kudhibiti makosa. Inazalisha makosa mengi na unashindwa kudhibiti. Sometimes unaona kabisa kwamba fulani ni hatari katika timu, anakuja na mpira, ana speed. Mimi kwa speed yangu naenda kufanya labda kama ni defender, unaenda kufanya kitu tunaita jockey. Jockey Ni kumlazimisha, kumchelewesha mshambuliaji anapokuja na mpira, ukamlazimisha adelay kwa sekunde kadhaa, wakati huku nyuma wenzio wanafanya man to man marking, zone marking. Yani unawapa wasaa yule mwenye mpira asimame ili hawa wa nyuma wachukue watu, mwe under controlling.
Hapo hapo mwalimu.
Naam.
Ukiwa unazuia kwenye set pieces au mpira wa kutengwa, kuzuia kwenye zone marking na man to man marking, ipi inakuwa bora zaidi kwa timu ukilinganisha na Simba kosa ambalo walifanya na Wydad kunufaika nao?
Walilifanya. Sawa, swali umeuliza swali zuri sana. Cha kwanza katika method of defensing tuna vitu vitatu. Ehe, kuna man to man marking, kuna zone marking, alafu kuna compact marking, ambayo compact marking ni una address, unatumia hizi mbinu mbili za mbele. Unakuwa kwenye man to man marking, mimi nimeshika mtu lakini nimelinda zone yangu, lakini pia nakuwa compact, sina nachoruhusu upenyo. Ndio hapa tunasema compact marking inapozalishwa. Sasa katika siku ambayo Simba alicheza na Wydad, kuna kitu kililega. Watu waliamini kwenye majukumu ya mtu moja moja kwenye kukaba, kwamba mimi sio jukumu langu, hili ni jukumu la mtu fulani. Ndio maana Moses Phiri anatajwa sana kwenye eneo lile, angesogea kwa karibu naye angefanya tight marking. Akili yake ikamtuma kwamba mimi kwa sababu ni attacking minded nisubiri counter attacking, mpira wowote utakaochezwa second ball mimi nianze kutimua kwenda kufunga.
Utakaoanguka
Kumbe njia nzuri ilikuwa ni kudhibiti usifungwe kwanza wewe. Lakini sasa nitakupa mfano kwa kupitia mechi hii hii kwamba kipi ni bora kutokana na swali lako. Kufanya ulinzi mara nyingi kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni bora. Ukishamaliza tukio la ushambuliaji unatani katika mbinu za ulinzi. Muangalie Junior Sambou, yule striker mkubwa wa Wydad.
striker wa Wydad mwili nyumba.
Yes, anaonekana kwenye 18 ya opponent inapopigwa stational ball au dead ball yoyote. Anaonekana kwenye 18 ya opponent wake, si ndivyo? Kama mshambuliaji wa kwanza wanapopigiwa wao, as soon as possible anaonekana kwenye 18 yao kama mlinzi. Ina maana kwa sababu anaamini kwenye uwezo wake wa kuruka vichwa, tunasema jumping force, ukubwa wake wa umbo na height yake vinaweza kumsupport pale. Kunakuwa na walinzi wadogo kimaumbo, lakini wanapisha jukumu hili lifanywe na mtu ambao ni mshambuliaji, si ndivyo? Kwa hiyo katika football, kwa sababu goli ndio tukio kubwa la mchezo wa mpira wa miguu, ni lazima ulinde usifungwe. Kwa hiyo ni lazima ufanye vitu hivyo vyote vitatu, uwe man to man marking, uwe na zonal marking na compact marking.
Huoni kama kufanyika utekelezaji wa hivyo vitu inategemea na profile ya wachezaji husika? Umemtolea mfano Sambou hapa Junior, huoni profile yake inamruhusu kufanya hivyo vitu ukimlinganisha na jana Otos Baleke?
Hapana, hapana, labda nikwambie profile ina nafasi kwa sababu ya experience ile kwamba tukio hili nalifanya mimi kwa sababu nimeshacheza game kubwa, limewahi kunitokea kwenye game. Ni sana kufanya tu reference akilini, si ndivyo? Yani kuchukua tahadhari. Kwa mfano mtu ambaye amewahi kupata maswahibu au msemo wa Kiswahili kwamba mtu akigongwa na nyoka akiona kamba anajua nyoka mwingine kalala huyo, si ndivyo? Tahadhari inaanza. Ndio the same kwenye principles za ukabaji, Yani it's like kuendesha gari. Kwa wanaotumia automatic, unajua ili gari itoke niweke driving D, si ndivyo? Niwe parking niweke P, si ndivyo? Sijui sehemu gani ni apply kitu hichi. Anayetumia manual anajua kabisa niweke free, nitatoka na namba 1, nikiwa tambalale nitaingiza 2, nikiwa umbali mrefu wa tambalale nitaweka 3 na 4, siendi kwenye 5 na ni principle. Kwa hiyo kwenye soka tunasema kuna principles zetu. Nimepata mpira naanza shambulizi lilo zuri kama mshambuliaji bila kujalisha position yangu. Nimepoteza mpira nageuka kwenye mbinu za ulinzi. It's just a principle.
Sawa.
Kanuni tu ndogo.
Kocha, ukiwatizama Simba kwa siku za hivi karibuni kwenye michezo yao miwili, kocha Benchikha, wanafanya high pressing, lakini kuna middle block na low block, kwa maana ya kwamba unazuia kuanzia juu, kuna kuzuia kuanzia katikati na kuzuia kuanzia chini.
Naam.
Kuna kuwa na faida kiasi gani kwa timu kuweza kufanya high pressing kama vile ambavyo Simba inacheza na kuiona ikiwa vile?
Pressing zote katika mchezo wa mpira wa miguu zinahitaji kurecover mpira, kuchukua kwa wapinzani kuleta kwenu. Kwa hiyo ukiwa na timu inafanya high pressing, si ndivyo? Inaweza kuchukua mpira kwa wapinzani ikaurudisha kwao. Inaweza kuchukua kwa maana gani? Yule anayefanya pressing moja kwa moja akapora au akalazimisha mlinzi asweep apige Pigo lisilo sahihi ambao mpira utakuwa wa yoyote. Kuna kitu walimu wetu wa zamani walikuwa wanasema sanda kalawe. Yaani kwa mfano mimi nakufanyia high pressing, umesweep mpira juu, ule umebutua ule mpira haulengi kumpasia mtu, unakuwa umeupeleka kokote.
Unabutua.
Sasa kuna kitu cha Kiingereza wanatumia neno hilo au cha kitaalamu wanasema to whom may concern. Kwa yoyote anayehusika. Kama una jumping force nzuri utaufuata mpira kichwani, kwa kichwa utashusha chini, kwa kifua utatoka. Kwa hiyo unapofanya high pressing, cha kwanza unachokitegemea ni kupora mpira kutoka kwa opponent wako kurejesha kwenu. Lakini cha pili unachokitegemea kwamba hata kama mpira utatoka kwenye area ile, usiende kwa mipango, usiratibiwe. Uwe ni mtu kadufua tu mpira uende mbele huko, alafu watu wagombee. Kwa hiyo umekuwa sio wa kimipango. Hii ni faida sana kwa timu inayofanya high pressing. Lakini kwa nini watu wanafanya sasa high pressing? Wanaogopa opponent kukaa na mpira kwa sekunde kati ya 5 mpaka 10 na ikiwezekana zisiende 15, kwa sababu unapompa wasaa kumiliki mpira anapanga mbinu zake za kutoka hizo block 1, block 2, jinsi gani azipunguze kwa vyenga au kwa triangle shapes, hatua ya kwanza mpaka hatua ya pili mpaka kwenda kumfikia goalkeeper during build up. Kwa hiyo ndio maana watu wanafanya high pressing, usikae na mpira. Na timu bora ni ile ambayo inaweza kuchukua mpira kwa haraka kutoka kwa wapinzani.
Umezungumza vizuri sana kocha, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilivinoti kwenye mchezo ule, licha ya Simba kufanya high pressing, moja kati ya madhara ukikutana na timu ambayo ina technical ability ya kutosha kwa wachezaji wake na wakatumia mianya ambayo magepu yanapatikana nyuma yako, kwa sababu timu lazima isogee, wanaweza wakakuadhibu, Lakini kwa Wydad na Simba, Simba alijitahidi kumaintain hicho. Kitu gani kilifanyika zaidi mpaka Wydad kukosa hiyo mianya nyuma ya mabeki wa Simba Sports Club
Wow, sasa hapa ndo jibu linakuja kwenye experience. Mwalimu kafundisha nini, kwenye uzoefu inaonyesha nini? Kwa sababu football katika definition mnazungumza ushindani wa kimbinu na ufundi na territory. Territory tuna maana ni himaya, eneo ndo.
ama mamlaka,
Yes, unaanza upande wako, mimi naanza upande wangu. Kwa ufundi wangu na ubora wangu na kupiga triangle shapes zile pasi tunaita sambusa zile, na kulazimisha wewe urudi kulinda zoni yako. Maybe nikakufungia hadi kwenye 18. Yani striker wako wa kwanza yuko ndani ya 18. Kafungiwa. Atoki huku, tuna mipango, tuna mipango, tuna mipango, tuna mipango. Lakini kuna style ya pili ambayo watu wanaweza kuja na kitu kama counter attacking. Sasa maana yake ni nini? Ili nisilazimishwe kurudi kwenye 18 yangu, nimepigwa chenga pale, ni maki eneo jingine la wazi pite. Kwa hiyo pale nitakuwa nimegeuka kwenye mbinu za ulinzi. Simba alikuwa makini kwenye ile hali mpaka muda ambao alikwenda kuruhusu goli. Sasa hapa kwenye kuruhusu goli ndio inakuja kwamba lack of concentration, na maana kadri muda ulivyokuwa unakwenda vitu hivi vilikuwa vinapungua, ambao katika kumbukumbu yangu pale mwanzo nilikudokeza definition ya stamina. Unaidefine vipi stamina? Ndio inakuja kwamba pale timu ilikuwa na stamina ndogo, hawakuwa na stamina ya kuhimili dakika 90. Definition inakuwa kwamba hawakuwa na stamina ya kuhimili dakika 90, ndio maana uwezo wao maybe ulikuwa dakika 88. Tuashumu kama mwamuzi angemaliza mchezo ndani ya dakika hizo, Simba asingekuwa amefungwa. Lakini
kitu ambacho kisingeweza kutokea kwa sababu mpira ni dakika 90.
yes, mpira ni dakika 90 na zile nyongeza tunazoziona ni katika kurecover ze muda uliopotea, ambao hii inatokana na sheria namba 7. Sasa ndio maana nakwambia kwa sababu walilack stamina, maana yake stamina yao ilikuwa na uwezo wa kucheza labda dakika 80, dakika kushuka chini. Si ndivyo? Kushuka chini, ndio maana pale juu walizidiwa. Na hata kama ukiwa makini kwenye ile mechi dakika 30 za mwisho, si ndivyo? Simba alifanya substitute kadhaa, timu ilizidi kupungua, lakini waliruhusu kushambuliwa kutoka dakika ile mpaka ya mwisho wa mchezo. Maana yake katika hali waliokuwa nao hawakuwa bora kwenye hawakuwa bora kwenye kuzuia, na ni ngumu sana kuzuia dakika 30 unapigwa mafuriko, cross inaingia huku, cross inaingia huku, at the end of the day utaachia mwanya. Ndio kilichotokea kwenye mchezo wa Simba.
Sawa.